Naendelea kusisitiza sana, naendelea kusisitiza kwamba mambo matatu haraka haraka. La kwanza, naombeni sana siku ya tarehe 30 twendeni tujitokezeni kwa wingi tukapige kura. Tujitahidi tusimwache nyumbani mtu yoyote. Kila mwenye sifa ya kwenda kupiga kura aende akapige kura kumchagua mbunge wetu huyu. Lakini la pili, naombeni sana mtakapokwenda kupiga kura, twendeni tukakichague Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hatujajua, lakini kwa sababu mfumo wetu ni mfumo wa vyama vingi, inawezekana vyama vingine vikaingia kwenye kugombea. Kwa hiyo twendeni tukapige kura. Lakini la pili, twendeni tukakichague Chama cha Mapinduzi tutakapofika kwenye kituo cha kupiga kura. Lakini kubwa zaidi ya yote, tutakapokwenda kupiga kura, twendeni tukamchague dada yetu Asha Hussein Saleh. Na kwa nini tukamchague yeye? Kwa sababu kwanza ni mbunge au ni mgombea aliyetoka ndani ya jimbo hili. Tuna experience baadhi ya watu wanagombea sehemu nyingine na anaishi mbali na anapogombea, lakini yeye anaishi ndani ya jimbo hili. Anapokaa akasema mwenyekiti pale hapana julikana, na sifa zake mnazijua, ametoka jimbo hili, amecheza jimbo hili, na kubwa zaidi kazi yake kubwa ni uhusiano. Maana yake anatengeneza uhusiano wa wananchi. Twendeni tukampe kura mgombea wetu. Lakini kubwa zaidi, Asha huyu anazijua na anazifahamu shida za watu wa Fuoni, anafahamu changamoto za wananchi wa jimbo la Fuoni. Maana yake twendeni tukampe kura zote za ndio, ili aweze aone namna ambavyo anakwenda kutatua changamoto zote zinazowakabili wananchi wa jimbo hili la Fuoni. Lakini kikubwa kama nilivyoanza kusema huko mwanzo, anashaurika, anafikika na ni kiongozi anayeweza kuwafikia watu. Na hiyo ndo sifa kubwa ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Twendeni tukampe kura zote za ndio ili aweze kwenda kutuwakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aende kuzisemea shida zetu.
Nataka nizungumzie mambo mawili tu makubwa. Katika jimbo la Fuoni tuna changamoto kubwa ya umeme, ambapo nilitarajia itazungumzwa hapa, lakini kama mie ni mtu wa Fuoni, kwa hiyo changamoto hii naijua, lakini tukishirikiana na mwenzangu hapa, kama ilani ya Chama cha Mapinduzi ilivyosema kwamba itaboresha umeme katika makazi ya wananchi, basi na mimi na sisi tutaichukua changamoto hii ili kuweza kuitekeleza kadri tutakavyo Mwenyezi Mungu atakapotuwezesha. Unajua Mungu ndo kila kitu. Lakini hapa nimeambiwa kuhusu skuli, wanafunzi wanaishia darasa la 7, inahitajika sekondari. Rais Mwinyi amesema katika ilani na pia tunamuona kwa vitendo, maskuli mengi amejenga ya ghorofa na masekondari zake zimo. Kwa hiyo na sisi hili tutalichukua, tutapeleka ngazi za juu ili liweze, ataamua yeye mwenyewe pamoja na mwakilishi. Najua hili yupo kalisikia, atalisemea baraza la wawakilishi ili mambo sasa tuweze kupata skuli ya sekondari. Kwa hiyo hili tutalichukua, tutalizungumzia wakati inavyofaa. Kuhusiana na barabara, jana lilizungumzwa, lakini zipo hizi barabara zilizokuwa kwenye pipeline ya kutaka kutengenezwa. Kwa hiyo tutakaa pamoja na mwenzangu mwakilishi, mheshimiwa diwani pamoja na sheha. Kwa hiyo tutakaa kimashirikiano kuamua jinsi gani la kutekeleza hili. Tutazungumza, tutapanga na tunalichukua. Jioni imefika, basi nawaomba ndugu zenu, ndugu zangu, wanangu, wazee wangu, na kuombeni siku ya tarehe 30 mwezi wa 12, na waombeni kura zenu ili tuweze kuleta maendeleo katika jimbo la Fuoni. Mimi nitasimama bega kwa bega na wenzangu, tutajitahidi kuweza kutatua changamoto zilizokuwepo ambazo tutakazokuwa tunaziweza. Kwa uwezo wa Allah, Mwenyezi Mungu atatuwezesha, tutazitatua inshallah. Kwa hiyo nakuombeni kura za ndio kukichagua Chama cha Mapinduzi na kumchagua Asha Hussein Saleh ili awe mbunge wa jimbo la Fuoni. Kama ilivyoambiwa hapa, Asha Hussein Saleh Ni mzaliwa wa Fuoni na Kizimkazi, lakini mkazi wa Fuoni. Kizimkazi ataenda lala tu. Fuoni ndo alipozaliwa, ndo alipolelewa, ndo aliposoma, ndo alipocheza. Kwa hiyo matatizo yote ya Fuoni mimi nayajua, na palipokuwa hakuwa na matatizo napajua, ndo nimeeleza hiyo, kwa sababu napajua Jangawizini. Kwa hiyo naombeni mnichague, nipe kura zenu ili tuweze kutatua hizo changamoto zilizokuwepo.